Karibu tena RABAONE. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nitakuomba subscribe uweze kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na tukaendelea kuungana hapa moja kwa moja hapa RABAONE. Na leo nimekuja kidogo tuongelee kitu kinachoitwa pH meter au pH test, kwamba hii ni kifaa ambacho kinatumika sana kwa watu ambao wanazalisha cream, watu wanaozalisha vitu ambavyo vina chemical. Pia unaweza ukapimia maji, kinapima vitu vingi sana, hali ya hewa nini. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mzalishaji, mjasiriamali ambao unazalisha cream, wengi tunajua tunazalisha tu kwa mazoea, ya tunazalisha tu, hatujui nini kimezidi, nini kimezidi. Sisi tunajua tu tuweke ratio hii na hii na hii, unaweka maji kiasi hivi na nini na nini, kwa hiyo tumemaliza. Lakini kuna kipimo sahihi cha kupima. Ukishatengeneza sawa, umeshatengeneza kwa ratio yako unayoifahamu wewe, alafu unakuja kupima na vile vipimo. Sawa, kuna wengine wanatengeneza krimu ambazo zinang'arisha. Kwa hiyo hichi kipimo kina control ile hali ya kung'arisha. Kama kwamba vile ving'arishi vimezidi, kipimo kitakwambia kwamba bwana, kemikali uliyoiweka imezidi. Sawa, kemikali ambazo ziko humu zimezidi, kwa hiyo ufanyeje ili upate kupunguza zile chemical. Na ni kipimo chenyewe ni hiki hapa, hiki hapa kinakuja kipo packed kama hivi unavyokiona. Sawa, ngoja nikifungue kabisa. So pH yetu inakuwa hivi. Sawa, pH yetu inakuwa hivi na inakuja na nini? Hapa inakuja na pH buffer powder. Hii ni solution powder, Hii ni solution powder. Sijui inaongelea nini. Inayo ni hivyo hivyo buffer powder. Kwa hiyo ipo nyekundu na kijani. Inakuja na hii hapa ni setting ya, kuna sehemu hapo naingiza hii hapo na control. Inakuja na user manual. Do, kwa bahati mbaya hii imeandikwa Kichina hii. Sisi wengine ambao sio wa China tushateseka tayari. Hii hata hakuna Kiingereza, imeandikwa ni Kichina tu. Sisi ambao sio wa China tunakuwa tumeteseka. So, kazi ya leo nimekuja tuongelee hii hapa. Hii hapa inaitwa pH. Nadhani kama wewe ni mzalishaji wa cream, kama ni mzalishaji wa lotion au na vitu ambavyo vina labda scrub, labda nini ambavyo vinaweza vikaenda mwilini, ni muhimu sana kuwa na kifaa hiki hapa ambacho kinaitwa pH. Sawa, ni lazima sana kifaa hichi uwe nacho ili kukusaidie kwenye uzalishaji wa bidhaa zako. Kifaa hichi kinafanyaje kazi? Kifaa hiki kama ukikiona ni kifaa fulani simple tu hivi. Sawa? Tuanze na upande wake wa nyuma. Upande wake wa nyuma kuna hii hapa inaitwa clip ya unaweza ukaweka hata kwenye mfuko au kwenye kitu fulani ukaning'iniza. Kuna tundu hapa, ili tundu ndio nikwambia unaingiza hichi kifaa hapa, unaingiza hichi kifaa, kuna sehemu pale unaenda unaweza ukaongeza volume au ukapunguza. Na upande wa hapa juu kuna kitufe hiki hapa cha kuwasha na kuzima. Sawa, upande wake wa mbele kuna screen. Kuna screen hii hapa. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya kila action zako zitakuwa zinasoma hapa au zitakuwa zinaapia hapa. Chini hapa kuna kifuniko hiki hapa. Kuna kifuniko hiki hapa cheusi ambacho kimefunika hii na kichwa huku cha hii pH. Ngoja nikifungue. Sawa, ukiifungua kwa ndani inakuwa hivi. Sawa? Unaona kuna jicho pale. Lile jicho ndo lina control kila kitu, joto nini na nini. Yaani hii ni kama vile hydrometer tuseme. Ya, hii tuseme ni kama vile hydrometer kwa wanaopima caustic, sawa, wanatumia hydrometer. Kwa hiyo hydrometer ile ukitumbukiza ndani kuna kile kitu nani chake chekundu kile kinafanya wewe usome vizuri nini zile aina zilizopo ndani. Na hata hii hapa ukiangalia na yenyewe ina hali ile ile ya hydrometer. Kwa sababu gani? Kwa sababu ina hali fulani ya maji. Sawa? Ya, ina hali fulani ya maji kama maji fulani hivi kwa ndani. Ya.
kama maji fulani hivi kwa ndani na yenyewe yani yanatikisika kama kile kipima nini wanaotumia mafundi wa ujenzi. Sawa. Kwa hiyo hii ndo ukishakoroga cream yako au lotion yako, hii ndio itakuwa unatumbukiza, sawa, unatumbukiza mle kwenye cream. Ukishatumbukiza kwenye cream hapa itaapia hapa namba zinazohitajika kufanya nini, namba zinazohitajika kusoma kwenye cream yako, kuona kwamba hii hapa ni halali, hii hapa sio halali. Pia hivi vipimo vipo viwili, sawa. Kipo hiki hapa cha nani, cha plastic au cha tuseme ni kalamu, na kipo kile cha nini, cha karatasi, vipo vile vya karatasi. Kwa hiyo kwanza vilianza vya karatasi, sasa wakafanya maboresho, wakaona walete kabisa kipimo cha hivi. Na ufanyaji kazi wake hapa nikiwasha hapa inagonga kwenye 1.9, inakuja mara 0 point ngapi, inakuja mara sijui ngapi point ngapi. Ni kwa vile haijafanya nini, haijawekwa kwenye kitu huku chini, haijawekwa kwenye chemical au kwenye maji, sasa tuseme kwenye maji. Kwa hiyo ukiweka kwenye maji utaona yenyewe itakusomea namba gani itakayokuja. Na hii namba sahihi inayohitajika, namba sahihi inayohitajika kwenye hichi kipimo, namba sahihi inayohitajika kuona kwamba cream yangu au lotion yangu iko vizuri ni kuanzia namba 6, 6.5 hadi mwisho 7. Sawa, 6, 6.5 mwisho 7. Ikiwa kwenye hiyo namba ujue mambo yako yako vizuri au cream yako iko vizuri. Pia kuna hizi za karatasi zinakuonyesha kila kitu, rangi zile zimejipanga, rangi ambayo ni hatari, rangi ambayo iko hivi, rangi ya maji, maji yanatakiwa yawe na aina gani. Karatasi zile na zenyewe pia zimeonyesha kila kitu. Kwa hiyo kipimo hichi cha pH ni kipimo kizuri sana na ni muhimu sana kwako wewe ambaye ni mzalishaji wa cream, mzalishaji wa lotion, mzalishaji wa mafuta sijui ya kutoa michirizi, mzalishaji wa nini. Kwa hiyo kipimo hiki kitakuwa kina kucontrol kwamba bwana, nimeweka labda malighafi ya kung'arisha, sawa, nimeweka malighafi ya kung'arisha lakini yamezidi. Kwa hiyo ukiweka hichi hapa kitakwambia, kitasoma tu. Ukiona ipo, ukiona imezidi 7, yani imezidi 6, imezidi 6.5, imezidi 7, imeenda kwenye 7 na hadi kwenye 8, 9 huko, ujue kwamba malighafi nani, cream yako ni kali sana na itaharibu nini? Itaharibu ngozi au nyuso za watu au ya ngozi za watu kwa ujumla. Kwa hiyo ni lazima uwe na hii pH ili kucontrol kwamba hivi tumeenda sahihi ama hivi tuko vibaya. Kwa hiyo pH hii hapa, pH meter au pH tester itakusaidia sana kwa wewe. Nimeona walio wengi, sawa, tunajua wajasiriamali wengi uwezo wetu ni mdogo, lakini ukitaka kufanya vitu vyenye ubora lazima ujiboreshe. Utatafuta pH hii hapa, sawa. Kwa Tanzania hii kifaa sina uhakika kama kinapatikana kwa urahisi, na ikipatikana basi ni bei ya juu. Sisi wenyewe tunafanya tu kuviagiza hivi, tunafanya kuvinunua nje na vinatufikia hivyo. Kwa Tanzania hii sijawahi kukiona, Tanzania hii sijawahi kukiuliza. Kwa hiyo nikisema kwamba vipo Kariakoo nitakuwa nimedanganya, binafsi yangu nitakuwa nimedanganya. Labda kwanza hadi niulizie kama vinaweza vikapatikana, alafu tena nitawaletea nini mrejesho wa vipimo hivi hapa vya pH. Lakini ni muhimu na ni vizuri sana wewe kama mzalishaji wa lotion, mzalishaji wa cream, mzalishaji wa kitu chochote kile ambacho unaweza ukaweka chemical ndani, uwe na hii hapa pH. Lakini hakikisha tu visiwe vikali sana. Vitu kama caustic, hii hapa ipimi. Hii hapa inapima maji, inapima cream, inapima maziwa, inapima hali ya hewa ya chumba, inapima na nini ya hivyo hivyo ni vitu ambavyo vinapima, lakini vitu vikali sana ambao ni heavy liquid, mfano caustic, sawa, mfano caustic, mfano labda sulfonic, hizi asidi kali kali, hii hapa haipimi, lakini inapima asidi ambazo sio kali. Ndio maana tuna kwenye cream hakuna asidi kali. Kwenye cream hakuna asidi kali. Asidi kali kwenye cream ni ile labda ya nini, zinc oxide, hii kidogo inakuwa ni kali. Pia kuna nini nyingine ambayo inakuwa ni kali, ya nadhani hiyo hiyo zinc ndio inakuwa ni kali zaidi kuliko zote. Kwa hiyo kipimo hiki ni muhimu sana sana, na naendelea kusisitiza kwamba kipimo hiki ni muhimu sana, wewe kama mjasiriamali uwe nacho ili upate kuboresha nini, upate kuboresha bidhaa yako sokoni. Na tunajua wengi tunatengeneza bidhaa za asili, na utengenezaji wa bidhaa za asili kuna vitu pia tunaweka ambavyo ni vya asili na vyenyewe pia vina kemikali zake, hata kama ni vya asili vina kemikali yake. Tuseme mfano, tuchukulie bwana, mimi krimu yangu nimetengeneza kwa mwarobaini, nimetengeneza krimu yangu kwa Kwa aloe vera. Zile aloe vera zinakuwa ni mbichi, kwa hiyo lazima ziwe na chemical fulani. Sawa, lazima zitakuwa na chemical fulani. Kwa hiyo ni lazima sana na ni muhimu sana kutumia nini? Kutumia hizi hapa pH. Ukitumia hii pH itaboresha sana bidhaa yako na bidhaa yako itakuwa kwenye quality nzuri sana. Kwa hiyo mjasiriamali, hakikisha umepata hiki hapa. Japo kinauzwa ghali, lakini utajitahidi tu kivyovyote utaweza kupata hii pH. Hakikisha umepata hii pH ikuboreshee zaidi biashara yako. pH meter au pH tester. Nadhani nimeongelea, japo nimeongea kiharaka haraka, lakini nimeshaongelea jinsi inavyofanya kazi. 6 hadi 7 inafanya kazi hivyo. Pia kwenye zile karatasi zile kuna rangi, nadhani umeona zinavyopita kwenye screen yako. Karatasi zile zina rangi na kuonyesha rangi hii ni sahihi, rangi hii sio sahihi, rangi hii sio sahihi. Kwa hiyo jitahidi sana upate hii hapa pH meter. Na kama utahitaji tukuagizie pia, basi karibu. Pia tunaweza kuagizia. Ukihitaji labda unataka kuchukua nyingi, labda uzifanyie biashara pia, karibu tu tutakuagizia na zitakufikia. Niombe tu kama kutakuwa na swali au kama utakuwa na kitu chochote hujakielewa kuhusiana na hii pH meter au jinsi inavyofanya kazi, basi utatuandikia chini kwenye comment, au unaweza ukachukua namba zetu za WhatsApp zinapita kila mara hapo kwenye screen yako. Unaweza ukatuandikia na tukajua jinsi ya kukusaidia vitu kama hivi hapa kuhusiana na pH au kuhusiana na kuboresha bidhaa zako wewe kama mjasiriamali mdogo au mjasiriamali unayefanya kazi za chemical. Mimi ni kijana Nasro, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi. Usikose kusubscribe pia.